Matiang'i ameagiza kukamatwa kwa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Tot eneo la Marakwet Mashariki kwa kukiuka sheria na kuruhusu wanafunzi kusafiri usiku. Haya yanajiri baada ya basi walimokuwa wakisafiria kushambuliwa na wezi wa mifugo na kupelekea kifo cha dereva, huku wanafunzi 15 wakiuguza majeraha.
Inadaiwa wahuni hao walisimamisha basi hilo na kumuua dereva kwa kumpiga risasi kabla ya kuanza kufyatua risasi kiholela.
Simamisha, kasimama.
Okay.
Akaanzia dereva.
Aha, wakafanyaje kwa dereva?
Akapiga risasi akakufa.
Aha.
Sasa sisi tena.
Wanafunzi wako na ng'ombe, mbona mnaua wanafunzi? So Matiang'i na Uhuru, mketi chini na muongee. Hatuwezi sika watu wetu kila siku, wanafunzi, watoto wa mama. Shida ni nini?
The elephant is we have an enemy in the house in Tiaty constituency in terms of too much guns in wrong hands. But Matiang'i CS has been advised that firing the principal of Tot Day or even arresting will stop banditry. What happens if they come to the dormitory? Will you arrest the principal?
Uvamizi huo ulipelekea kuuawa kwa dereva wa basi lililokuwa likiwasafirisha kwenye ziara hiyo ya masomo na kuacha wanafunzi 15 kuuguza majeraha ya mtutu wa bunduki, sawa na walimu wawili walioandamana na wanafunzi hao ziarani.
One patient sustained a bullet shot injury in the pelvis. Another one sustained a bullet shot injury and having fracture of the femur. And the third one sustained some soft tissue injuries in the back.
Hatua ya wanafunzi hao na walimu kuwa safarini majira ya jioni na kuvamiwa na wahuni waliowafyatulia risasi maeneo ya Arror, eneo bunge la Marakwet Magharibi, imemtia mwalimu mkuu wa shule ya Tot mashakani, Waziri Matiang'i akiagiza kukamatwa kwake.
The attack we had on the school bus in Tot last night ought not to have happened in the first place, because that school was in violation of government policy of moving children beyond 6 o'clock at night. The attack took place at 10:30. I've spoken with the Inspector General of Police this morning. You good people in education and in particular TSC will do your job after we have done ours. And I agree with the Inspector General, we will arrest that principal and he will be prosecuted for violating public policy.
Wanafunzi 11 majeruhi wa tukio hilo kwa sasa wanauguza majeraha katika hospitali ya kimishonari ya Chesongoch, huku walimu wawili waliojeruhiwa pamoja na wanafunzi wengine wanne wakiendelea kupokea gangaganga za matabibu katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Japo damu inahitajika kwa wale waliofuja damu zaidi katika shambulizi hilo. Boniface Barasa, TV47.